Okay. Uhali gani popote ulipo mtazamaji wa barmedastv, karibu katika wasaa huu wa kipindi chako pendwa, kipindi cha mapishi ambacho kujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 5 kamili asubuhi na marudio ni kila siku ya Alhamis na Jumapili saa 8 mchana. Hapo utapata fursa ya kutambua aina mbalimbali ya mapishi, lakini pia utapata fursa ya kutambua dondoo za afya ambazo hutokana na aina mbalimbali ya vyakula, matunda na mboga mboga. Najua hapo unajiuliza kwamba leo niko wapi, nipo na shefu nani na kakuandalia pishi gani? Mimi nikusihi tu tuendelee kuungana sambamba mwanzo mwisho wa kipindi, na baadaye kidogo nitakuwa na shefu hapa na ataenda kukujuza kile alichotuandalia. Mimi naitwa Meli Joseph, lakini nikusihi tu uendelee kutuma jumbe yako fupi ya maandishi kupitia 0684111555. Hii ni nambari ya wewe kuendelea kupendekeza aina ya pishi ambapo unapenda labda tuweze kupikia pishi gani kupitia kipindi hiki hapa cha mapishi. Mimi nikusihi tu uendelee kubaki hapo hapo kando mwa television ya kwako. Okay, tayari hapa nimekwisha kuonana na shefu na tunaenda kujuzwa kile ambacho kimeandaliwa kwa Jumatano hii hapa kunako mapishi ya barmedastv. Na hapa ni Mipa Hoteli na tayari kama unavyoona nipo na shefu. Shefu, habari?
Salama kabisa.
Kwa majina mtazamaji aweze kujua wewe ni unaitwa chef nani?
Kwa majina anaitwa Chef Juma Nyamwese. Tupo hapa Mipa Hoteli. Yes.
Okay, na apende kufahamu leo umemwandalia pishi gani ambalo anatamani kuliona, manake mtu akishasikia tu muda wa mapishi tayari anatamani kujua ni kitu gani umemwandalia. Wewe umeandaa pishi gani?
Kwa leo tumeandaa pishi ya beefstragonoff ambayo tutaenda kupika siku ya leo.
Okay. Jina lililotajwa yamkini hapo ulipo unalitafakari, ila kutokana na kile ambacho tutaenda kuanza nacho kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho utajua ni kitu gani anachokimaanisha katika pishi hili hapa. Okay, hatua ya kwanza tunaanza kitu gani?
Hatua ya kwanza tunachukua beef yetu ambayo ni beef fillet steak. Tunaenda kuikatakata mkato wa julienne style. Baada ya hapo tutaandaa mboga mboga zetu tukimaanisha carrot, kitunguu. Baada ya hapo tutaendelea mapishi mengine itakayofuata.
Okay, hatua ya kwanza tafadhali naomba tuanze nayo kwa umakini mzuri kabisa mtazamaji hapo alipo, ili naye aweze kuelewa kile unachoanza nacho ni kitu gani.
Okay. Ndio kama hivi tunavyoanza. Kwanza kabisa tunachukua nyama yetu ambayo ni beef fillet steak. Tunaenda kuikata julienne style.
Na wakati huu ambapo tunaenda kutengenezewa nyama yetu, ambapo hii ni nyama ya ng'ombe. Siku zote ukisikia beef tu unajua nyama ya ng'ombe. Lakini shefu, kuna wale watu ambao hawatumii nyama ya ng'ombe, wanatumia nyama ya mbuzi. Je, itafaa pia?
Kwa ambao hawatumii nyama ya ng'ombe au wanatumia nyama ya mbuzi, nyama hii itafaa kwa maana zote ni red meat, kwa haina shida, wanaweza wakala vizuri.
Okay.
Tunaendelea kukata nyama yetu in julienne style. Hapa tayari tushakata nyama yetu ambayo ni julienne style. Baada ya kukata hii nyama, tunaenda sasa katika kuanza jinsi ya kwanza ya kwenda kuanza kuipika sasa. Hapa mbele yetu tuna ginger, hapa tuna black pepper, hapa tuna garlic, hapa na corn flour, hapa tuna mafuta, hapa tuna chumvi. Hii hapa tomato paste, na hii hapa ni mushroom, hii hapa ni soya sauce. Na hizi ni vitu ambavyo tunaenda kutumia katika kuandaa beefstragonoff ambaye tuko nayo kwa siku ya leo katika mapishi yetu. Tushawasha jiko letu. Kwa kwanza, stage ya kwanza tunaenda kuchukua mafuta kidogo, tunaweka. Baada ya kuweka mafuta, wakati mafuta inaendelea huku tunaandaa kitunguu yetu ambayo tunaenda kutumia. Muda huo mafuta yetu inapata moto kule, huku tunaandaa kitunguu yetu ambayo tunaenda kutumia ambayo ni kitunguu maji.
Kitunguu tunakata julienne style kama tulivyokata nyama yetu, na pia tuna karoti yetu ambayo pia tunaenda kutumia. Vile vile karoti yetu tunakata julienne style kama ilivyo mkato wa beef yetu. Kwa pia tunakata julienne style.
Shefu, kwa kitu kimoja ambacho nimekiona hapa, kwa mtazamaji pia yamkini anaweza akajiuliza maswali kwamba naona umeweka mafuta ni kidogo sana, alafu nikiangalia kama nyama ni nyingi na viungo pia vipo. Sasa sijajua, labda utupe kiasi cha mafuta ambapo yanatumika labda ili mtu aweze kujua.
Kiasi cha mafuta tunayotumia, tunatumia kijiko kimoja
Okay.
ambayo tumeweka. Baada ya kuweka garlic yetu, tunaweka tangawizi, tunachanganya kidogo. Hapo sasa tunaenda kuweka mfuniko wetu, kufunika nyama yetu ili iweze kuiva kwa haraka. Tunafunika. Baada ya kufunika, tunaweka chumvi yetu kidogo ili nyama yetu iweze kuwa na testi. Inapokuwa inaiva, inaiva ikiwa na testi ya chumvi kidogo. Na pia tunaweza na black pepper kidogo. Tunafunika ili iweze kuiva vizuri. Tunaweza kuongeza maji kidogo ili nyama yetu iweze kuiva vizuri. Baada ya hapo tunaandaa accompaniment ambayo inaenda kutumika wakati tunaenda kula hiyo beefstragonoff yetu ambayo tumeandaa kwa siku ya leo. Accompaniment yetu tunaenda kutumia chips. Tunaenda kuvimenya kama ilivyo hivi.
Kuna watu hawatumii viazi Ulaya jamani. Sijajua sasa kampani nyingine ni kitu gani, anaweza akatumia kitu gani ili kuweza kusindikizia vizuri.
Yes, accompaniment mingine ambayo tunaweza kutumia, tunaweza kutumia wali, mashed potato, tunaweza kutumia ugali. Zote zinaweza kutumika katika kulia hii nyama yetu ambayo ni beefstragonoff. Kwa zote zinafaa kwenye accompaniment. Kwa ni the way tutakavyoamua tu kwamba wewe kama wewe ni kitu gani ambacho unapenda ule na hii beefstragonoff ambayo tumeiandaa hii, na sisi tunaiandaa na chipsi ambayo tunaimenya kama unavyoona. Baada ya kumenya viazi vyetu tunaenda kuosha. Baada ya kuosha tunakata mkato wa chipsi.
Baada ya kukata chips zetu kama unavyoona, ndio tayari sasa tunaenda kuweka kwenye mafuta ambayo tushawasha moto na tayari ipo tayari. Viazi vyetu sasa tunaweka kwenye mafuta. Baada ya kuweka viazi vyetu kwenye mafuta, tunaenda kuandaa salad yetu ambayo inaenda kutumika kwenye oda yetu ambayo accompaniment yake ni chips salad ambayo ni mixed veg salad.
Okay. Shefu, tunaona kwamba sasa hivi viazi vyetu vipo kwenye mafuta, lakini pia nyama yetu bado ipo jikoni, si ndio?
Yes.
Na muda huu hapa nimekuona umevua gloves yako nyingine umeweka, alafu umevaa nyingine. Hem, tuambie bwana, unajua kuna watu wengine wakiona hivi, shefu vipi huyu?
Hii ni kwa sababu tulivyovaa gloves mara ya kwanza tulikata nyama.
Okay.
Kwa nyama haitaki tushike vitu ambavyo vegetable tukachanganya na nyama. Kwa hiyo inabidi tutoe gloves ya kwanza tuvae nyingine ambaye ni safi.
Okay.
Tunapoenda kuandaa saladi yetu, tuandae saladi katika hali ambayo ni usalama zaidi na mikono iwe safi, haina shombo yote ya nyama.
Okay, hiki ndicho ambacho nilikuwa na imani hapo ulipo ulikuwa unawaza mbona shefu anabadilisha badilisha ni aje, lakini kaweza kutufafanulia vizuri kwamba wakati anatengeza nyama na viazi basi hakuhitaji tena saladi yake iweze kuwa na harufu ya nyama, ndio maana ameweza kubadilisha, na sasa hivi ni muda wa yeye kwenda kutuandalia saladi ambayo anaona kwamba itakuwa inasindikiza chakula chetu vizuri. Shefu.
Saladi yetu ambayo tunaenda kukata, tunatumia ubao ambao ni special kwa ajili ya salad ambayo ni tofauti na ile ambayo tulikuwa tunatumia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo saladi yetu tunaenda kukata kama ifuatavyo.
Okay, chef, naona hapa umeleta viungo vyako au mboga mboga kwa ajili ya kutengenezea saladi yetu, si ndio?
Yes.
Lakini naona unakatakata bila kuosha.
Ni viungo ambao tayari tushaviosha, viko visafi kabisa. Kwa viko salama kabisa. Kupitia mboga mboga zetu ambazo tayari tushaviosha. Tunakata hapa nyanya. Nyanya yetu tunaenda kukata julienne. Baada ya kukata nyanya yetu, tunaenda kutibu saladi yetu kwa kutumia limao ambayo pia kazi yake pia ni kuua bakteria katika mboga mboga. Pia tutaenda kutumia chumvi ili kuleta ladha katika saladi yetu iweze kuwa safi na iwe kuwa tamu zaidi. Kitunguu hivi tunaviosha kidogo. Baada ya kuviosha tunaweka chumvi hapa, tunaosha. Chumvi naye inapunguza ukali wa kitunguu tunapokuwa tunaosha. Kitunguu yetu tayari tushaosha, tunatoa maji, tunabaki na kitunguu ambayo tayari tushaiosha, tunachanganya kwenye mboga mboga zingine ambazo tushakata ambayo ni kitunguu, hoho na nyanya. Ndio tunaenda kuweka chumvi yetu ili kutafuta testi katika saladi yetu. Baada ya hapo tunaenda kutumia limao. Unaweza kutumia,
Kuna baadhi ya watu pia chef, kuna baadhi ya watu pia maeneo wanayoishi kunakuwa hawa, yani limao kama hii kuipata inakuwa ni adimu sana. Sasa sijajua hapo tuambie kwamba labda wanaweza wakatumia tu kitu gani na kitu gani ili kusudi tu saladi yetu iweze kuwa nzuri na ilete maana ya ile limao.
yes, kama una limao unaweza ukatumia vinegar ambayo vinegar yetu tunayo hapa.
Okay.
Kwa hiyo kama una limao unaweza ukatumia vinegar. Kwa vyote ni dawa katika salad, unaweza ukatumia kidogo vinaigrette kidogo kwa ajili ya tiba ya salad iweze kuwa safi.
Ndio.
Na ndimu kidogo tunanyunyizia kidogo.
Kwa hiyo kama wale watu wa pwani pwani kule Dar es Salaam, mara nyingi vitu kama hivi OG wanakuwa wavipati, lakini mara nyingi naonaga wanatumia sana zile ndimu. Kwa hiyo pia inafaa.
Ndimu pia inafaa.
Okay.
Kama una limao unatumia ndimu, kama una zote unaweza kutumia vinegar.
Sawa.
Kwa vyote kati ya hizo unaweza kutumia katika saladi yetu. Na hapo tayari saladi yetu ipo tayari. Hapo tunaenda sasa kuangalia viazi vyetu ikiwa ishaiva. Viazi vyetu tunaona ishaiva, tunaenda kutoa. Tunatoa viazi vyetu, tunahakikisha mafuta yote isibaki kwenye viazi. Kwa hivyo basi tunatumia ile chujio kwenye matundu matundu ili kuondoa mafuta yote iliyopo kwenye viazi. Baada ya kutoa viazi vyetu, tunaweza kuzima moto wetu. Viazi vyetu viko tayari. Hapo tunakuta viazi vyetu ambavyo tushatoa kwenye mafuta ili mafuta yaliyokuwepo iweze kutoka yote. Na baada ya hapo tunaweza kuweka pembeni sehemu ambayo tunaweka viazi vyetu ili mafuta yazidi kuchuruzika zaidi iweze kutoka katika sehemu ambayo tunaweka special. Baada ya hapo tunakuja kuangalia nyama yetu ambayo ilikuwa ikiiva. Tunaangalia kama tayari ishaiva, na tayari ishaiva kama unavyoona. Tunaenda kuweka kitunguu ili kuendelea na mapishi yetu. Kitunguu maji. Kitunguu maji tunaweka, tunachanganya. Baada ya kuweka kitunguu maji, tunaweka na karoti. Baada ya kuweka karoti, tunaongeza maji kidogo ili frying yetu isikauke sana. Baada ya kuongeza maji, tunaikaanga sasa ili iweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo, tunaweka corn flour yetu ambayo tuko nayo hapa kidogo, hii corn flour. Okay, nyama yetu kama unavyoona tushaweka corn flour. Hatuwezi kuweka mafuta tena kwa mara nyingine kwa sababu tushaweka mafuta na tushaweka vyakula haitakiwi mafuta mingi, itakiwa mafuta iwe kidogo, na ndio maana tumeweka maji badala ya mafuta. Baada ya hapo inaendelea kuiva. Wakati inaendelea kuiva na maji yetu tuliweka kidogo, tuweze tukaongeza na maji kidogo. Baada ya kuongeza maji kidogo, nyama yetu inaendelea kuiva na kuchanganyikana na viungo ambavyo tumeviweka. Baada ya hapo, tunaenda kuweka kiungo kingine ambayo ni tomato paste. Tunachanganya. Tukishachanganya, tunaenda kuweka mushroom. Tunachukua mushroom yetu, tunakatakata julienne style. Tunaenda kuweka mushroom yetu ikifuatiwa na pilipili hoho. Tunachanganya mushroom kama ilivyo katika beefstragonoff, mushroom lazima iwepo na pilipili hoho pia lazima iwepo ili kusababisha chakula chetu iweze kuonekanika katika hali nzuri yenye kupendeza. Na hapo tunaongeza kidogo Hapo tunaenda kuweka corn flour yetu kidogo, tunaongezea kidogo. Baada ya hapo pia unaweza kuongeza maziwa kidogo ili kufanya sosi yetu iweze kuwa brown kutokana na tomato tuliyoweka, tomato paste. Kwa hiyo tunapoenda kuweka maziwa inaenda kufanya sosi yetu iweze kuwa brown.
Lakini shefu, hapo hapo kuna baadhi ya wengine hawatumii maziwa kabisa. Sasa sijajua unawasaidiaje katika pishi hili hapa.
Yes, kama watu ambao hawatumii maziwa kabisa, basi anaweza akatoa taarifa, basi tusiweke maziwa. Badala ya kuweka maziwa tunaweza kutumia hata ile corn flour ambayo tuliweka, tukaadi na ile stoku ya nyama ikawa imetosha, kwa sababu corn flour vile pia ni nyeupe, tunaenda kuweka na tomato inaenda kuwa brown, ambayo ni sosi yetu inaenda kuwa.
Lakini pia kuna wale wengine wanatumia nazi, inafaa kuwekwa katika pishi hili?
Nazi unaweza ukaweka kidogo, lakini sio sana, kwa sababu mara nyingi huwa inasumbua watu kwenye masuala za magonjwa ya kama pressure.
Okay.
Kwa ndio maana tunashauriwa tutumie maziwa badala ya nazi.
Sawa.
Kama ilivyo, tunaenda kuweka maziwa yetu kutengeneza sosi yetu iweze kuwa brown. Tunachanganya, tunachanganya. Baada ya kuweka maziwa yetu inachemka kidogo. Baada ya kuchemka kidogo, tunaenda kuweka kiungo kingine ambaye itakuwa hatujaweka, ambaye ni soya sauce, ili kuongeza taste katika chakula chetu. Tunaenda kuweka soya sauce yetu. Soya sauce tunatumia kijiko kimoja tu, takia ikae tu kidogo tu, sio sana. Kwa hiyo tunaenda kutumia kijiko katika kwenda kuweka. Tayari tushaweka soya sauce yetu, tunachanganya kidogo. Baada ya kuchanganya, tunaweza tukaonja kuangalia nyama yetu ikiwa iko na taste nzuri. Kama haina taste, tuenda kuangalia ni kitu gani ambacho kimepelea. Hapo tunaenda kuongeza chumvi kidogo. Baada ya kuweka chumvi kidogo, tunachanganya. Baada ya kuchanganya, pia unaweza ukatesti na mchuzi ikiwa iko salama. Yes, iko tayari mpaka sasa, na nyama yetu itakuwa imeiva mpaka sasa. Tunaweza tukazima moto. Nyama yetu ishaiva na tayari moto tushazima. Tunaenda sasa kupakua vifaa vyetu vyote ambavyo tuliandaa, zipo tayari. Chips tunayo ambayo tushaandaa, french fries na vile vile salad tunayo. Tunaenda kupakua chakula chetu ikiwa ishaiva na iko na testi ambayo inahitajika. Chakula chetu ipo tayari kwa ajili ya kupakuliwa. Chakula chetu kama ilivyokuwa tayari, beefstragonoff, tunaenda kupakua. Napakua nyama yetu. Tayari nyama yetu tayari tushapakua. Tunaenda kupakua chips zetu. Tunaweka saladi yetu. Saladi yetu nayo tayari tushaweka. Baada ya kuweka saladi yetu, tunaenda kuweka pilipili na limao, kwa sababu pilipili na limao ni muhimu. Kuna wengine wanapenda kutumia sana pilipili na limao. Kwa ni vizuri tukawekea pia katika unapokuwa unakula uweze kupata pilipili yao pembeni na limao pia ikiwepo pembeni. Baada ya kuweka pilipili yetu na limao ambayo tayari tushaweka pembeni hapa, tunaweka na garnish pembeni.
Ili chakula yetu kiweze kupendeza, iweze kung'aa. Kwa majina naitwa Juma Nyamwese, mwandaji wa chakula hiki. Chakula chetu ambayo kipo tayari. Karibuni sana Mipa Hotel. Kama nilivyowaambia, kwa ujumla chakula chetu tulivyoandaa ni beefstragonoff. Tumeweka mushroom, tumeweka nyanya ambayo ni tomato paste, tumetumia kitunguu, tumetumia karoti, tumetumia garlic, tumetumia ginger, tumetumia vitunguu maji na pia tumetumia maziwa na pia tumetumia corn flour, ambaye chakula chetu baada ya kuandaa kampani yake imekuwa chipsi na saladi yetu, na tayari ipo tayari kwenda kuliwa kwa mgeni.
Okay, namna hii mtazamaji wa Barmedastv, kama ulivyoona kwa mwanzo wa pishi mpaka muda huu tayari chakula chetu kiko mezani hapa, nami ndo nitaenda kukuonjea pishi hili hapa, alafu nitakujuza utamu ambao unapatikana katika pishi hili hapa ambalo liliweza kuandaliwa na Shefu Juma. Namna hii mtazamaji wa Barmedastv, kiukweli yani pishi lipo hot sana, na nadhani kama unavyoliona hapa, kiukweli limekaa vizuri sana. Ni chakula ambacho kimeiva vizuri, hakina mafuta mengi kama watu wengine. Kuna watu wengine hawajui kupika, mimi niseme, kwa sababu anapojaza mafuta, anapoona mafuta mengi kwenye chakula ndo anahisi kwamba hilo ndio pishi kaliweza kulifanya, lakini hapana. Chakula nadhani umeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia unaweza ukatumia tomato, chili sauce ukatumia kama ni mpenzi. Pia kuna pilipili hapa, pilipili shamba kabisa yenyewe hapa, limao pia lipo kwa ajili ya kuendelea kukunogeshea chakula chako. Mimi niseme tu kwamba kufikia hapa tunakuwa tumetamatisha kipindi hiki hapa cha mapishi. Lakini awali ya yote twende tukapate dondoo za afya ambazo nimekuandalia kwa Jumatano hii hapa.
Haya haya, mtazamaji wa Barmedastv, usikose kutazama kipindi cha mapishi kila Jumatano kuanzia saa 6:30 mchana na marudio ni kila Jumamosi saa 5:30 asubuhi na Jumapili saa 8 mchana. Utafahamu zaidi aina tofauti tofauti za mapishi. Hapa utapata fursa ya kutambua dondoo za afya kutokana na aina mbalimbali ya vyakula, matunda na mboga mboga. Utakuwa nami mtangazaji wako Mary Joseph. Hii si ya kukosa. Karibu katika kipengele cha dondoo za afya siku hii ya leo. Leo tunazungumzia faida ya ulaji wa konokono. Konokono ni moja kati ya viumbe wenye mwendo wa taratibu sana duniani. Tofauti na hilo, zipo jamii ambazo wanakula nyama ya konokono na jamii nyingine hazitaki hata kuamini kwamba kuna watu kwenye dunia hii wanakula konokono. Watafiti wa afya ya tiba ya binadamu wamechunguza na kugundua kuwa konokono akipikwa na kuliwa kama chakula cha kawaida ana virutubisho ambavyo ni faida kubwa kwa binadamu na kwa kuponya magonjwa mbalimbali. Kati ya virutubisho vinavyopatikana katika nyama ya konokono ni vitamini na protini nyingi, asidi za amino na nyinginezo nyingi tu. Moja kwa moja tukianza na faida ya kwanza ambayo huongeza ufanisi kwenye ubongo. Hii ni kutokana na kuwa na mafuta kwenye kiambata cha omega 3 husaidia kumbukumbu hususani kwa watoto, pia uboreshwaji wa seli za mwili. Lakini pia faida ya tatu, chanzo kikubwa cha vitamini. Kiumbe hiki kina utajiri mkubwa sana wa vitamini A, vitamini E, B1, B3, B6 na B12. Vitamini A hufanya kazi ya kuboresha afya ya macho, lakini omega 3 husaidia afya kwa mama mjamzito. Lakini faida nyingine, huboresha ukuaji wa mifupa. Konokono anatajwa kuwa na wingi wa madini ya magnesium ambayo huratibu mifumo yote ya ukuaji na uboreshwaji wa mifupa mwilini. Na faida nyingine, huboresha afya ya moyo. Kiumbe huyu ana potassium nyingi na sodium kidogo, jambo ambalo linaleta uwiano mzuri wa madini. Yana viwango vya kusukuma damu, pia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, kiharusi na figo. Lakini pia faida nyingine, hupambana na saratani. Moja ya vitu ambavyo Nyama ya konokono hufanya mwilini ni kupambana na saratani. Kinga hii inapatikana katika uteute wa konokono ambao ndio huongeza kinga ya mwili kupambana na saratani za aina zote. Na mwisho kabisa, huboresha uzalishaji wa seli. Kiumbe huyu anasifika kuwa na madini ya chuma ambayo husaidia sana katika kuzalisha na kuboresha seli za mwili, zoezi ambalo linafanyika kila siku. Na huu ndio mwisho wa Dondoo za Afya kwa siku hii ya leo, na imani hapo ulipo utakuwa umeelewa faida na umuhimu wa kula nyama ya konokono. Japokuwa watu wengi tumekuwa tukiona tu mtu akisema konokono unakuwa unahisi kama ni kitu ambacho hakina faida katika mwili wa binadamu. Chukua hii kama umeipenda, na kama hujaipenda basi msimulie mwenzako, akiipenda ataichukua. Na mimi nikusihi tuendelee kufuatilia mapishi ya hapa hapa Barmedastv TV.
Mpaka kufikia muda huu hapa ndipo ambapo tumeenda kutamatisha kipindi hiki hapa cha mapishi kutoka Mipa Hoteli. Na niseme tu kwamba asante kwa wewe ambaye umeshiriki kuangalia kipindi hiki, na imani kama upo nyumbani utakuwa umeenjoy vilivyo. Lakini kama kawaida nilikujuza tu kwamba uendelee kutuma jumbe yako fupi kupitia 0684111555 kwa ajili ya kutuambia unatamani tuweze kukuandalia pishi gani ambalo unatamani kuweza kuliona na kujifunza kwa uzuri zaidi. Na mimi niseme tu kwamba asante kwa uongozi mzima wa Mipa Hotel. Asante kwa Shefu Juma aliyeweza kutuandalia chakula hiki hapa, lakini pia kwa Manager Eric kwa ajili ya kutupa support nzima kuhakikisha kipindi hiki hapa kinasimama kama unavyokiona. Mimi naitwa Mary Joseph. Chao.